Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji, karibu ni kujuze kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati mchana huu mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba mratibu maalum katika shughuli za Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Lebanoni ameikosoa Israeli baada ya mashambulizi ya anga katika majengo ya manispaa katika mji wa kusini wa Nabatieh kumuua meya pamoja na watu wengine 15. Janiel Hamisi ameyaita mauaji ya meya huyo ni ya kutisha na kusema kwamba ukiukaji wowote wa sheria wa kimataifa au wa kibinadamu haukubaliki kabisa. Takribani watu watano kati ya waliouawa katika shambulio hilo walikuwa ni wafanyakazi wa manispaa ambao wanaratibu misaada kwa ajili ya raia ambao wanasalia katika eneo hilo. Gavana katika eneo hilo ameiambia BBC. Kaimu waziri mkuu wa Lebanoni Najibu Mikati amelaani shambulio hilo akisema kwamba lililenga mkutano wa baraza. Shambulio hilo pia lilikuwa ni kubwa zaidi dhidi ya jengo la serikali ya Lebanoni tangu kuongezeka kwa mapigano ya hivi karibuni ambayo yalianza takriban wiki mbili zilizopita na imezua wasiwasi juu ya usalama wa miundombinu ya serikali ya nchi hiyo. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema kwamba vikosi vyake vimefanya mashambulizi ya kulenga makumi ya maeneo ya Hezbollah katika eneo hilo na kuharibu handaki ambalo linatumika na kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Iran. Amesema kwamba tunajua kwamba Hezbollah mara nyingi hutumia fursa katika vituo vya kiraia. Balozi wa Umoja wa Mataifa wa Israeli Danny Noelo amesema katika mkutano wa Umoja wa Mataifa katika jiji la New York. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea pale mjini Lebanoni, tunaambiwa kwamba Marekani imeifuatilia Israeli kuhakikisha kwamba haiendeshi sera za kuangamiza watu kwa njaa pale Gaza. Maafisa wakuu wa Marekani wamekariri matakwa yao ya kuitaka Israeli kuongeza kiwango cha misaada ambayo inaingia katika ukanda wa Gaza kufuatia barua ambayo imeonya kuwa ufadhili wa silaha za Marekani unaweza kuathirika ikiwa mpango huo hautaboreshwa. Katika muda wa siku tatu zilizopita, misaada imeweza kufika kaskazini mwa Gaza baada ya muda wa wiki mbili ambapo Umoja wa Mataifa umesema kwamba hakuna hata mmoja ambayo imetolewa huko. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alikuwa ametia saini na mwenza wake katika barua hiyo yenye maneno makali akitaka Israeli kuchukua hatua mahsusi kabisa kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu katika upande huo wa Gaza. Pentagoni kama idara ya kitaifa imekubali maboresho katika utoaji wa misaada wiki hii, lakini inaendelea kutia mkazo ujumbe huo. Msaada ambao umejadiliwa tena katika simu ya usiku kati Austin pamoja na waziri wa ulinzi wa Israeli. Hapo awali, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa aliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Washington inafuatilia kwa makini kabisa mpango wa Israeli ili kuhakikisha kwamba hatua zake haziendani na kile ambacho amekiita ni sera za kuangamiza watu katika balaa la njaa. Israeli inakanusha kwamba imekuwa ikizuia chakula kupelekwa kaskazini mwa Gaza ambako ilianza mashambulizi mapya ya ardhini wiki mbili zilizopita na kukabiliana na kile ambacho inakisema kwamba ni kuchibukia tena kwa wapiganaji wa Hamasi. Jabalia kaskazini imekuwa ikizingirwa na wanajeshi wa Israeli huku wakazi wakisema kwamba wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Na tukiwa hapo hapo Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameua Wapalestina 11 pale Gaza usiku wa kuamkia leo hii. Hayo ni kwa mujibu wa madaktari katika eneo hilo. Hayo yanafanyika wakati ambapo jeshi la Israeli limepeleka magari ya kivita katika eneo la kaskazini, katika eneo la Jabalia ambako Wapalestina pamoja na maafisa wa Umoja wa Mataifa wametahadharisha kuhusu ukosefu wa chakula pamoja na madawa. Raia wa Jabalia wamesema jeshi la Israeli limelipua nyumba kadhaa kwa mashambulizi ya angani, mizinga na kutega mabomu katika majengo. Wanasema huduma za dharura Gaza zimesema kwamba imeokoa watu kadhaa waliojeruhiwa na walikuwa wamejificha katika shule moja ambayo ilishika moto baada ya kushambuliwa kwa kombora la Israeli. Jeshi la Israeli katika upande wake limesema kwamba limekubalia malori 50 ya msaada ya kiutu kuingia kaskazini mwa Gaza. Wakati huo huo, jeshi la Syria limesema kwamba Israeli imewajeruhi raia wawili na kuharibu kambi ya kijeshi mapema leo hii katika shambulizi ambalo limefanywa katika mji wa pwani wa Latakia nchini humo. Hayo ni ya Gaza pale. Wakati huo huo, jeshi la Marekani limesema kwamba limeshambulia hifadhi ya silaha za Wahouthi ambazo zilikuwa zimefichwa chini ya ardhi.
Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amethibitisha kuwa vikosi vya jeshi la taifa hilo zikiwemo ndege aina ya B2 zimeshambulia hifadhi za silaha za chini ya ardhi za wapiganaji wa Kihouthi nchini Yemen. Bwana Austin amesema kwamba operesheni hiyo ilihusisha ulipuaji pamoja na usahihi wa hifadhi tano ambazo zimeimarishwa chini ya ardhi zenye lengo ya kupunguza uwezo wa kundi hilo kushambulia meli katika eneo hilo. Amesema kwamba hifadhi hiyo ina aina mbalimbali za silaha ambazo Wahouthi hutumia kulenga meli za raia pamoja na za kijeshi katika eneo lote katika ukanda huo. Hii anasema imekuwa ni hatua ya kipekee kuhusu uwezo wa Marekani kuyalenga vifaa ambavyo wapiganaji wetu wanajaribu kuficha bila kujali kina chake cha chini ya ardhi, aliandika katika taarifa yake. Mpenzi mtazamaji, tutoke basi Mashariki ya Kati twende kule Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba katiba ya Korea Kaskazini sasa aitaja Korea Kusini kuwa ni nchi hasimu. Wanasema katiba ya Korea Kaskazini sasa inafafanua kwamba kusini mwa nchi hasimu kulingana na vyombo vya habari vya serikali katika kutajwa kwa mara ya kwanza kwa marekebisho ya hivi majuzi katika katiba ya Korea Kaskazini. Gazeti la serikali la nchi hiyo limeripoti mabadiliko hayo kama ni hatua halali kabisa isiyoepukika, wakati ambapo mivutano kati ya Korea iko katika kiwango cha juu zaidi kwa miaka mingi. Korea Kaskazini siku ya Jumanne ililipua barabara pamoja na reli ambazo zinaunganisha Korea Kusini, hatua ambayo vyombo vya habari vya serikali vimeelezea kama ni sehemu ya utekelezaji wa hatua kwa hatua ambazo zimetenganisha Korea hizo mbili. Wanasema baadhi ya waangalizi ambao wanaona marekebisho hayo ya katiba kama ni hatua ya mfano wa kiasi kikubwa kutokana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kukataa kuungana mapema Disemba mwaka wa 2023. Wakati huo vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kwamba Kim akisema kuwa uhusiano kati ya Korea Kaskazini umekuwa ni uhusiano kati ya nchi mbili zenye uhasama. Kisha mnamo mwezi Januari alitangaza kuungana na Korea Kusini kama ni jambo ambalo lisilowezekana kabisa, na akadokeza mabadiliko ya kikatiba kutaja Kusini kama ni adui mkuu. Na kumekuwa na msururu wa mabadilishano kati ya nchi za Korea tangu wakati huo, haswa katika miezi michache ambayo imepita na kusababisha mvutano kuongezeka kwa kasi kubwa. Mpenzi mtazamaji, pale Bangladesh tunaambiwa nchi hiyo imetoa hati ya kukamatwa kwa kiongozi wa zamani Hasina. Mahakama ya Bangladesh imeamuru kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani Sheikh Hasina ambaye amekimbilia nchini India mwezi Agosti baada ya kuondolewa madarakani na maandamano makubwa. Wanasema Hasina anasakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya Bangladesh kwa kudai kuhusika kwake katika uhalifu dhidi ya binadamu ambao umefanyika wakati wa maandamano na mamia ya watu kuuawa katika nchi hiyo. Hasina ambaye alikuwa ni kiongozi wa Bangladesh kwa zaidi ya miaka 20 alionekana kama ni mbabe ambaye serikali yake iliwabana wapinzani bila huruma. Hati za kukamatwa pia zimetolewa kwa wengine 45 wakiwemo mawaziri wa zamani wa serikali ambao pia wamekimbia nchi.